Mambo yanazidi kuwa shwari kati ya Zari the Boss Lady na familia ya DIAMOND. Unafahamu tulikuwekea story hapa baada ya DIAMOND kuweza kuweka video ambayo inamuonesha akizungumza na wanaye kwa maana ya Tiffah pamoja na Nilan. Sasa leo imekuwa ni zamu ya Mama DANGOTE kuongea na wajukuu zake pamoja na mumewe Uncle Shamte. Na Uncle Shamte alichokifanya ameweka hii screenshot ambayo inamuonesha Tiffah akiwa kwenye video call akizungumza na Mama DANGOTE pamoja na Uncle Shamte au babu na bibi yake. Sasa Shamte baada ya kuweka hiyo kwenye akaunti yake ya Instagram akaandika, Tiffah anawaza corona inaisha lini nikampindue Mama DANGOTE. Unaona, na baada ya kuandika hivyo Mama DANGOTE amekuja kuweka emoji za kopa kopa hapa. Unafahamu Kiafrika Afrika kuna ule utani unasema kwamba mjukuu wa kiume bibi yake ni kama mke wake, wanataniana hivyo, na mjukuu wa kike babu ni kama mumewe. So ndo hiki kitu ambacho anakimaanisha hapa Uncle Shamte kwamba Tiffah anawaza hili janga litaisha lini aje Tanzania ili ampindue Mama DANGOTE kwa kumchukua Uncle Shamte, au vipi? Na kama unavyoona hapo, hiyo ni screenshot ambayo inamuonesha Tiffah, alafu hapo kwenye ka screen kadogo anaonekana Mama DANGOTE na mumewe Uncle Shamte wakiwa wamevaa hizo barakoa huku akipiga story na Tiffah. Of course hii ni posti ambayo imeweza kuwafurahisha watu wengi sana, ukizingatia kipindi ambapo mambo hayakuwa sawa kati ya DIAMOND na Zari. Unaelewa tena hata wao wenyewe kuwa na uwezo wa kuongea na watoto kama hivi ilikuwa ni ngumu sana. So sasa hivi inaonekana mambo yamekaa shwari, na ndio maana DIAMOND alianza siku chache zilizopita kuweka ile posti akiongea na mwanae, na sasa hivi imekuwa ni zamu ya wazazi wake, kwa maana mama yake pamoja na baba yake, au vipi? Sasa comments zimekuwa ni nyingi sana baada ya Uncle Shamte kuweka hii posti, na asilimia kubwa ya watu wamekuja kufurahi. Kama nilivyosema, Mama DANGOTE amekuja kuweka emoji za kopa. Kuna huyu shabiki anaitwa Evelyn Makawi ameandika dalili za Zari kurudi Madale. Mwingine anaitwa Zaweria mtoto wa Mungu ameandika kweli posti ya Zari ilikuwa dawa ya wengi. Riziki ameandika soon inshallah kila kitu kitakaa sawa kwa uwezo wa Mungu. Mwingine anaitwa Zainabu ameandika mliwamisi wajukuu maskini, haya sasa corona iishe mkawachukue jamani, nahisi Mama DANGOTE atafurahi sana. Huyu mwingine ameandika mashallah jamani, Mwenyezi Mungu awawekee kila laheri na msigombane tena. Mwingine akaandika sasa yameisha, tusione tena mnarudi kule ambako mlitoka, tunafurahi kuona familia zikiwa zinapatana namna hii. Nadhani sasa ni muda wa Tiffah kuja kumtembelea baba yake Tanzania. By the way, naweza kusema kwamba hiki ni kitu ambacho kinamfanya Mama DANGOTE awe na amani sana. Kama utakumbuka hata kipindi ambacho Zari na DIAMOND walikuwa wanaonekana kwamba hawapo sawa, Mama DANGOTE ni mtu ambaye alikuwa anaendelea kuonesha upendo wa dhati sana kwa Tiffah. Kama sio kumposti basi amekuwa ni mtu ambaye anapenda sana kumweka kwenye profile yake kule Instagram. Na kwa hatua kama hii ambayo inaonekana mambo yapo sawa, nadhani itakuwa ni furaha kubwa vile vile kwa Mama DANGOTE. Na ndio maana hata leo ameweza kuwapigia wajukuu zake wakazungumza. Ni kitu ambacho kwake yeye nadhani atakuwa na amani nacho sana sasa hivi. Anyway, una mtazamo gani? Share kwenye sehemu ya comments and then subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.